Basi muunganiko wa masomo mawili. Somo la kwanza ni nguvu ya ushuhuda ya ukweli wanaotoa Petro na wenzake, na somo la pili ni sababu ya hiyo nguvu ya ushuhuda, ile somo la Injili ambalo Kristo anafundisha atokaye juu na aliye wa dunia, namna alivyokuwa tofauti. Na anasema kwamba yeye ambaye ni mwana hatoi roho kwa kipimo. Lilikuwa ni fundisho la Wayahudi kwamba roho anagawiwa kwa mafungu kulingana na jinsi Mungu anavyopenda. Ndio maana kile kisa cha Elia na Elisha, Elisha aliomba double share ya Elia. Nafikiri mnakumbuka. Aliomba double share, yani nipatie mara mbili ya roho wako, watu kwa mafungu. Lakini Kristo hapa anatufundisha kwa sababu anasema yeye kwa sababu hamtoi roho kwa kipimo, maana yake anatujalia sisi roho mzima kwa ajili ya kuwa na hiyo nguvu ya ushuhuda, kwa sababu yeye ametoka moja kwa moja kutoka kwa Mungu. Kila mara tunapokosa roho ya Mungu ndani mwetu, tunakosa vitu viwili. Kwanza, nguvu ya ufahamu, na pili, nguvu ya imani. Na cha pili ni cha kwanza, cha kwanza na cha pili. Ndiyo Mtakatifu Agustino tena anatufundisha anapoandika yeye, ninaamini kwanza ili nielewe, na ninapoamini nitaelewa zaidi kile ninachokiamini, ila nisipoamini kwangu inakuwa ni ngumu kuelewa kile ambacho napaswa kukiamini. Na ni katika mtazamo huo hawa watu ambao wanawasurubu mitume wamefunga mioyo yao, hawataki kuamini. Na kama hawataki kuamini, maanake pia wanashindwa kuelewa, ndio wanaishia kuwatesa na kuwasurubu mashuhuda wa fumbo la ufufuko, mashuhuda ya nguvu wa Mungu, mashuhuda ya nguvu ya utendaji wa Roho ya Mungu kati ya wanadamu. Kwa nafsi yoyote inayofunga kutokuamini katika Mungu, manake pia inajifungia katika kuelewa yale yaliyo ya kimungu. Ni wazi wakati fulani matendo ya Mungu ni magumu mno kuyaeleza na kuyaelewa. Tuombe Roho ya Mungu tuweze kuyaamini. Taratibu baadaye tutaweza kuyaelewa. Tumeshuhudia historia kadha wa kadha za watakatifu wa Mungu ambao hawakueleweka katika kipindi chao cha maisha. Watu hawakuwaelewa kabisa. Na hawakuwaelewa kwa sababu hawakuamini ushuhuda uliokuwa wanautoa juu ya yale mafunuo ambayo Mwenyezi Mungu aliwapatia. Na watakatifu wengi waliteseka sana katika maisha yao ya hapa duniani, lakini baadaye walikuja kueleweka. Tena sisi tunapoamua kweli kufanya ushuhuda wa mafumbo haya ya kiimani, tusikubali kueleweka, tusitarajie tutaeleweka kirahisi na watu wote siku zote, ukisimamia misingi ya ukweli. Wakati fulani tunaposimama katika ukweli, watu hawatuelewi na wala hawatupokei. Lakini itoshe wewe uamini kwanza kwamba unachokisimamia ni cha kweli, na baadaye ujaribu kukieleza ili wakielewe kile ambacho wewe unakielewa. Hata kama kikueleweka, kama unaamini ni cha kweli, basi usikate tamaa kuendelea kukishuhudia. Mojawapo ni fumbo hili la ufufuko. Ni kichekesho na kituko kwa watu wa imani nyingine. Hawakielewi kwa sababu hawalielewi fumbo, sababu hawaliamini fumbo hili. Sisi tunaoanza kuamini, basi tuna nafasi ya kueleza, lakini tusitarajie sana kupigwa makofi kwa kueleweka tunaposhuhudia ufufuko wa Kristo Yesu kwa midomo yetu na kwa mtindo wetu wa maisha ndani ya jamii. Mwenyezi Mungu na atusaidie.